Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina. Asante Mungu kwa ajili ya kile ambacho mtumishi wako anakwenda kusoma nacho kwa wakati huu. Mungu, sadaka ambazo unajiunganisha na kile ambacho kinakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo kikanene, kikalete utofauti jioni ya leo. Kuanzia siku ya kwanza hii tukianza na upako wa Alpha. Mungu kadhihirika katika upako wa Alpha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza kuleta sadaka yako mbele kuanzia kule nyuma, karibuni. Karibu.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo,
Ukitoa sadaka yako inua mikono mahali ulipo.
sitabaki kama
Nataka uinue mikono ukikiri hayo maneno. Ni kitu ambacho lazima tumwambie Mungu mapema sana.
sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama,
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama nilivyo.
sitabaki kama nilivyo,
Come on. Sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama nilivyo. Come on.
sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo,
Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo.
sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai.
You high, you high, you high,
Oh, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai.
you high, you high, you high,
Oh, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai.
you high, you high, you high.
Sitabaki kama. Nainua mikono Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Na, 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 na. I will never be the same. I will never be the same. I will never be the same. Nataka sitakuwa. Sitaki sitakuwa. I am not the same person anymore. It's my new chapter. It's my new chapter. It's my new chapter. Brakatayarebosia. It's my new chapter. New chapter in my ministry. New chapter in my studies. New chapter in my finance. Yeah, yeah, yeah. Hallelujah, somebody. Hallelujah, somebody. It's about to get hot in here. It's about to get hot in here. It's about to get hot in here. Iambie nafsi yako, jiambie, baby girl, you shall never be the same. You shall never be the same. It's my new chapter. It's my new chapter. It's my new chapter. There is so much glory. Ah, yeah, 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 yeah. Keep shout to Jesus. Give him some shout, somebody. Bakule nyuma, give him some glory, somebody. Give him some glory, somebody. Appreciate him. Appreciate him. Appreciate him. He is in this place. He is in this place. His glory is in this place. His healing is in this place. Unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Hallelujah. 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 Hallelujah, mwanamke mwenzangu. Na mshukuru Mungu sana. Na kabla hatujaingia kwenye kipindi cha neno, nimepewa taarifa. Naomba nipunguzie echo kidogo. Kuna mtu ana sadaka ya shukrani. Mungu amempa kuzaliwa leo. Kwa hivyo kuna mtu ana sadaka ya shukrani. Ni kwa namna gani Mungu amempendelea? Tunaanza na Mungu atajifunua kwake kuwa kama Alfa. Umenipunguzia sana, niongezee kidogo. Kwa hivyo naomba mtu ambaye ana sadaka shukrani aje mbele haraka ili tumuombee pamoja na shukrani yake. Zawadi gani mimi?
Roho yangu tu zawadi gani mimi
Nitamtolea Bwana wangu,
ila roho yangu tu.
ila roho yangu tu. Baba, pokea sifa hizi.
Amen, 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 amen. Una kitu chochote cha kusema? Ni shukrani peke yake. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai ambao amempa na kwa ajili ya nafasi ambayo amempa. Basi inua mikono yako mbele za Bwana, tumwambie Mungu asante. Na wewe uko nyuma, tumshukuru Mungu pamoja na yeye. Na kama una sadaka yako ya shukrani unataka kuambatana naye, naona kuna mwingine amesimama pia, unaweza ukaja haraka mbele kabla sijaanza kuomba. Kama kuna mtu mwingine yoyote, hata kama unaitoa, kuna mtu mwingine yoyote au niombe, basi kama unakuja utatukuta katikati ya maombi kwa ajili ya muda. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya mwanao na kwa ajili ya wengine wote ambao wamekuja na sadaka za shukrani mbele zako Jehova Shama. Asante kwa ajili ya maisha, zawadi ya maisha ambayo umempa. Tunafahamu ya kwamba si kwa uwezo wake wala si kwa nguvu zake, lakini ni kwa uwezo wa Roho yako Mtakatifu ndio maana ukampa hii chance. Mungu, tunamweka wakfu mikononi mwako siku hii ya leo, anapoingia mwaka mwingine akauone uweza wako, akaone mamlaka yako, akaone uwepo wako, akashangazwe na jinsi ambavyo utamhudumia. Na wengine Wote Mungu ambao wameshikilia sadaka zao mikononi, ukawape sawasawa na haja ya mioyo yao na kuzidi. Kipekee kabisa Mungu, tunapoanza hii siku ya leo kwenye maisha ya huyu msichana, akakuone Bwana ukilea familia yake, ukilea watoto wake na kila mwanamke mwingine Mungu ambaye amenyosha mikono, ukaendelee kuwahudumia na kuwatunza na kuwapigania kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Basi tunaweza kutoa sadaka zetu alafu tukarudi kukaa.
Pia na roho yangu Baba pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina ambayo Mungu ametupa wanawake. Napenda kumshukuru kipekee kabisa kaka Sanbela, mtumishi Sanbela ambaye ni visionnaire, ambaye aliona ni vema wakakaa na kamati kwa ajili ya kutuandalia semina. Bwana Yesu asifiwe. Tumpige makofi kwa Mungu kwa ajili yao. Leo unaweza usipige makofi sana kwa sababu hauelewi what is in store for you. Bwana asifiwe. Lakini tutakapokuwa tukimalizia grand finale Jumamosi, kuna watu nitaposema wapige makofi, sio tu yatakuwa ni makofi, lakini nadhani na nguo pia zitapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukupa angalizo kwa muda mfupi kidogo kabla sijaingia kwenye neno kwamba hii wiki tutamuona Mungu akifanya vitu vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha kwanza atakachofanya kazi sana na sisi, atashughulika sana na fahamu zetu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Vitu ambavyo Mungu amekusudia tuvisikie kwenye madhabahu yake ni vitu ambavyo vitatupa hatua kubwa sana. Kwa hivyo ukiwa kama mwanamke mwenzangu, ninakushauri kuanzia siku ya kesho ukija uje ukiwa kama mwanafunzi. Amen. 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 Funika macho yako niombe. Bwana Yesu, ile saa imefika. Asante kwa ajili ya masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho. Asante kwa sababu vitakuwa wazi sana, na asante kwa sababu utapotusemesha tutaelewa, tutasikia. Ninafitinisha kila aina ya ufalme wa nguvu za giza ambao unasimama kinyume na kila jambo ambalo limekusudiwa kutokewa leo, hasa kwenye kipindi cha neno, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Leo tutapita kwenye kipindi cha neno, nina muda kama wa lisali moja ambapo tutaanza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vitatuchukua kwenye wiki nzima kuvimaliza. Bwana asifiwe. Na tunasema kichwa cha somo ambacho tumepewa kinaitwa My New Chapter. Maana yake kwa Kiswahili ni ukurasa wangu mpya. Bwana asifiwe. Automatically kama Mungu ameruhusu tuwe na kichwa kinachosema My New Chapter, maana yake sio tu kuna ukurasa mpya kwenye maisha ya mtu, kipya huwa kinatokana na cha zamani. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukasema una kitu kipya kama haukuwahi kuexperience kitu cha zamani. Kwa hivyo sio tu tunaongelea ukurasa mpya, lakini pia tunajua kutokana na jambo linavyotaka kuwa jipya, pia kuna jambo ambalo limekuwa ni la zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea kuelezea kitu kingine, kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka ukifahamu kwenye moyo wa Mungu anapotangaza, unapokuta umeenda sehemu na ametoa tangazo kwamba this time I want to give people new chapters. Maana yake kwenye moyo wa Mungu kuna vitu vingi vipya anavyotaka kuviachilia, na inawezekana kuna vingine alishaviachilia, lakini kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu mkubwa hasa wa neno la Mungu, unashindwa kudetect kipya ni kipi na cha zamani ni kipi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea new chapter, hatumaanishi kwamba utaachana na mume wa zamani utapewa mpya, hapana. Hatumaanishi kwamba atatengenezwa kiraka, hapana. The Bible tells me ya kwamba tazama atafanya vitu kuwa vipya, ya kale yatapita, tazama yatakuwa mapya. Tunapoongelea ya kale kupita na kufanywa kuwa mapya, manake atafanya restoration na atafanya recreation katika kila jambo ambalo ulikuwa unakwama. Praise the Lord somebody. Bwana asifiwe sana. Na kwenye hicho ambacho nataka kukiongelea jioni ya leo, nataka nikurudishe nyuma ili ujue Mungu alikuwa anakusudia nini. Kwenye my new chapter kuna maneno mawili, kuna new na kuna chapter. Bwana asifiwe. Maanake kwenye moyo wa Mungu kuna vitu vingi vipya ambavyo alikuwa amevikusudia tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, ya kwamba hivyo vitu vitaambatana na mwanadamu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu alikuwa amevitengeneza na akakusudia viambatane na mwanadamu, Shetani alipogundua ya kwamba hivi vitu vinatakiwa kuambatana na mwanadamu, alichokifanya hakugombana na Mungu aliyevitoa, alimtafuta mwanadamu akamdeceive. Bwana asifiwe. Na alimdeceive mwanadamu kwa sababu alishajaribu kuviharibu akashindwa. Praise the Lord. Leo nataka nikueleze the original plan ya wewe kuja duniani, uliambatana na nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukitoka ujue ni kitu gani ambacho umeambatana nacho. Na kama nitakapokuwa nikisema hautakiona hicho kitu ninachokisema, uwe na uhakika there's a leakage somewhere. Na kwa sababu kuna leakage, hiyo inatupa nafasi ya kumfanya Mungu ajifungue na alete new chapter. Bwana asifiwe. So leo ni siku ya kwanza ambayo tutafanya evaluation kutokana na vitu ambavyo tunajifunza. Bwana asifiwe. Naomba mtu ambaye ananisomea neno afungue Mwanzo 2 mstari wa 8. Kabla tujasoma, hii ni chapter ya kwanza kabisa ambayo inaongelea swala zima la uumbaji. Na mara nyingi tumekuwa tukipita, tunafahamu story za Eva, tunafahamu story za Adam, tunafahamu story ya kwamba kulikuwa na bustani inaitwa Eden. Lakini watu wengi hatujui ni kwa nini Mungu aliweka Eva, kwa nini aliweka Adamu, kwa nini aliweka bustani ndani ya bustani, kwa nini bustani ilikuwa na mito, kwa nini kulikuwa na wanyama, kwa nini kulikuwa na nyoka, kwa nini alipewa werevu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleweshe ili ujue the original plan. Mungu wakati anatengeneza bustani ya Eden akamweka mtu ndani, alikuwa anakusudia uwe na kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka ukione, nataka uone stahiki yako. Bwana asifiwe. Wangapi jana tulikuwepo wakati nilipokuwa nasema Jezebel alimuuliza mume wake, wewe ni mfalme au sio mfalme? Wangapi mnakumbuka hiyo sentence? Na alipomuuliza hivyo nikawaambia kilichomfanya amuulize sio kwamba alikuwa ajui kwamba Ahabu ni mfalme, alikuwa anamkumbusha nafasi alionayo. Bwana Yesu asifiwe. There are some things you cannot have them unless you know you're supposed to have them. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi tukaanzia kwenye Marko au kwenye Mathayo wakati uumbaji umeanzia kwenye Mwanzo. Ni lazima tujue kitu gani Mungu alikiweka ambacho natakiwa kukipossess. Hatari ni moja, ukijua hautaacha kikupite. Trust me. Trust me. Utajua, utasema, hey, devil, you are in trouble. And of course he is. He sure is. Umekaa kwenye hiyo city. Sweetheart. Naomba nisomee Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 8.
Mwanzo 2 mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustanini upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mstari wa 9.
Wa 8 kwanza. Neno la Mungu linasema Bwana Mungu akafanya nini? Ehe. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Nimeanzia hapo kwa sababu tunafahamu kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi, siku ya mwisho kabisa akamuumba nani? Mwanadamu. Baada ya hapo akastarehe. Neno la Mungu linasema wengi tukifikiri kuhusu Eden tunadhani Eden nzima ilikuwa ni bustani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Eden kulikuwa na bustani. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kitu cha kwanza ninachotaka ukijue, Mungu alipokuumba, alipokusudia uje duniani, kuna vitu ambavyo alikuwa ameshavitengeneza na unapozaliwa unatakiwa kuvikuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanawake wanapokuwa wajawazito huwa tunawaombea watoto wao provision. Kwa sababu gani? Tunajua kuna vitu vinavyoambatana na watoto kabla hawajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Vinaambatana, wanajua hichi ni haki yangu na hichi ni haki yangu. Neno la Mungu linasema Mungu akamchukua yule mtu akamweka katikati ya bustani iliyokuwa ndani ya Eden. Maanake kwenye Eden kulikuwa hakuna eneo moja. Nisikilize kwa makini sana. Kulikuwa na maeneo mengi, na moja kati ya eneo lililokuwepo ilikuwa ni bustani. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu ilikuwa ni bustani, lakini neno la Mungu linasema akatengeneza mito. Na alipotengeneza mito, hiyo mito ilikuwa na kazi mbalimbali. Mungu alipokutengeneza wewe alikusudia kufanya vitu vingi sana kwako. Cha kwanza aliweka tayari your source of income.
Nitakueleza. Kitu cha pili, aliweka tayari msaidizi wako. Msaidizi ambaye wewe utamsaidia, na maanisha aliweka mwanaume. Lakini kitu unashangaa, utaelewa sana. Jana nilikuwa nawaambia mpaka tunamaliza hii semina kuna watu wenzi wao watakuja bila struggle. Bwana Yesu asifiwe. The only thing you need is to know your Eden and sit on it. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema akamchukua akamweka. Cha kwanza nimekwambia Mungu alipokusudia kukuumba alitengeneza source of your income. Cha pili, neno la Mungu linaniambia wakati tunafahamu Adam yuko bustanini na Eva, Eva na Adam walikuwa hawaombi kumuita Mungu. Mungu alikuwa anakuja kuwatazama. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wakati Mungu anakuumba, plani yake haikuwa wewe kulia kusema where are you? Where are you? His plan was for him to come down. Ukiona you are calling him all the time, where are you? Why are you not doing this? Kuna namna kati yako wewe na yeye kuna kiambaza. Na tupo kwa ajili ya kufanya kiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa 9.
Mstari wa 9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma baada ya kutengeneza bustani akamweka mtu. Wangapi wanaelewa ninachosema? Ni muhimu sana uelewe. Alipomweka mtu, neno la Mungu linasema mstari wa 9, akachipusha katika ardhi kila mti unaotamaniwa kwa macho ya kufaa na kuliwa. Ni hatari sana kama mpaka leo kuna vitu unavitamani uvile na huwezi kuvila, uko nje ya Eden. Mungu alijua Adamu atatamani nini na alijua atahitaji nini. Ndio maana neno la Mungu linasema akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Kwa hivyo Mungu wakati anakutengeneza hakukusudia ustavu, ukose chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alitengeneza hivyo vitu. Ukiona kwako kupata your daily bread ni struggle, we have to fix it. Hallelujah. Ukiona mpaka chakula unaomba, fine. Neno la Mungu linasema wanafunzi walipomuomba Yesu awafundishe kuomba, akamwambia utupe mkate wetu wa kila siku. Alisema utupe. Hakusema mumuombe mwambie tafadhali naomba kwa sababu nitazimia. Hapana. Alisema utupe. There's a difference in kuomba na kusema nipe. Nipe kwa sababu unajua una haki. Ndio maana Jezebel akasema mimi nitakupa. Am I speaking to somebody? Mnaelewa wanawake wenzangu? Hii ni muhimu mno uelewe. Yaani hii sijaja kwa ajili ya kumwacha mtu. Hii kuna sentence moja nilikuwa najiambia nyumbani. Nikasema leo nikifika kwenye seminar nitawaambia wanawake wenzangu, see you at the top. See you at the top. Habaki mtu chini, hapana. No, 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 I refuse. It is not our portion. We were not created to stay down. Nitakufundisha neno, hutaamini kitu ambacho Mungu amekikusudia kwako. Hautaamini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema baada ya kuchipusha kutoka kwenye ardhi miti na vitu vingine, nataka tusome mstari wa 10 ambao hapo tutakaa kidogo. Anasema mstari wa 10, nisomee Anet.
Mstari wa 10, ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuumba, mito alipoiweka hapa, Mungu aliposema kwamba tunapoelezwa kwamba ukatoka mto katika Eden na kuitilia bustani maji na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Mungu alipokuumba, original plan ya kwake ilikuwa ni yeye kukutengenezea wewe source of your income. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana kama wewe ni mtoto wa Mungu lakini bado hauna source of income, unaishi kwa miujiza. Kuna saa ya miujiza na kuna saa ya kufanya nini? Kuna saa ya kufanya nini? Kazi. Neno la Mungu linasema ukatokea mto ukawa ukifanya nini? Ukatoka mto katika Eden na kuitilia bustani maji. Manake katika kitu ambacho unakifanya unatakiwa utokee mto. Manake mkono wa Mungu unatakiwa uwepo kwa ajili ya kunyeshea unachokifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sioni sehemu ambayo Adamu aliomba. Mnaelewa ninachosema?
Sioni sehemu ambayo alimwambia Mungu nitengenezee mto, lakini ninaona Mungu akiwa amewaza beforehand kutengeneza mto. Na anasema huo mto ukao kazi yake ni kuitilia maji bustani. Na anasema baada ya hapo kwenye huo mto ikatoka mito minne mingine ambayo anaielezea hapo chini, nitakuelezea sana. Mungu wakati anakuumba kuna vitu alivyoviumba uambatane navyo. Anapoongelea kwa habari ya mto mkubwa, anaongelea yeye kuwa source of your income. Anapoongelea mito midogo iliyotokana na baada ya bustani kunyeshewa, anaongelea other income ambazo kama mwanamke lazima uwe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea lazima kwa sababu yeye aliziumba ili uwe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mto wa kwanza.
Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shoham na
Hapo hapo linakuja jina la mto wa pili. Anasema jina la mto wa kwanza unaitwa Pishoni. Na anaelezea ndani ya hiyo Pishoni kulikuwa na vitu gani. Anasema kulikuwa na dhahabu, na dhahabu ya mto ule ilikuwa ni njema sana. Maana yake ni nini? Mungu alipokuumba alikusudia cha kwanza uwe na source of income ambayo itakuletea prosperity ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amesema ule mto wa kwanza ulikuwa na dhahabu, na ile dhahabu ilikuwa ni njema sana. Ukiona kwenye maisha yako haujui kuongezeka kwa kuwa na vitu vya thamani, kwa kuwa na vitu ambavyo vina kufanya uone value yako ni kubwa, una shida sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuumbiwa kwa ajili ya kuwa na vitu feki feki. The Bible says kwenye mto Pishoni kulikuwa na dhahabu, na hiyo dhahabu ilikuwa ni njema. Manake wakati Mungu anaumba aliconsider wewe kutembea ndani ya anointing ambayo ina provide vitu, na sio tu vitu, ni vitu ambavyo ni vyema. Ndio maana wakati anaumba alikuwa anaumba, akimaliza anasema Mungu akaona ni nini? Ni vyema. Kwa nini alikuwa anasema anaumba alafu anasema ni vyema? Alikuwa ana sign kwamba nilichokitengeneza ni chema na kinafaa kutumika. Nikatafuta kujua maana ya Pishoni kwa sababu sio neno la Kiswahili. Na nikajiuliza wakati nasoma neno, kwa nini ule mto mkubwa wa kwanza haukuwa na jina, lakini mito minne inayofuatia ina majina? Nikagundua hakuna jina lisilo na nini na maana. Nikagundua aliuita Pishoni kwa sababu alikuwa na sababu ya kwa nini aliuita Pishoni. Nilipotafuta kujua the Hebrew meaning ya hilo jina Pishoni, Pishoni maana yake ni kuongezeka, ni increase. Nikajaribu kuhusianisha kwa nini ule mto unaoitwa Pishoni anasema ndani yake ulikuwa na dhahabu njema. Nikarudi kwenye issue za mining. Hakuna sehemu ambayo kuna mining nikasikia mwaka fulani ile mining ilikauka, aprakataya lamanda, ikaacha kutoa dhahabu. Haijawahi kutokea. Maana yake ni nini? Mungu alipokuumba, kati ya source of income alizoziachia ni kukaa kwenye kitu kisichokauka na upanuke na kuongezeka. Kwa hivyo una haki ya kutembea kwenye mto unaoitwa nini? Pishoni. Ukiona hakuna increase kwenye maisha yako, something is wrong somewhere. Unakaa uko fixed hapo hapo. Januari unauza mahindi, February unauza mahindi, March unauza mahindi, hakuna increase, umetoka nje ya Eden. Ninapoongea Eden sasa hivi ni eneo ambalo Mungu alimtengenezea mtu akae, na alipomtengenezea akae, akamwekea na bustani ndani ya hiyo hiyo Eden, na akamprovidea na vitu ndani ya hiyo hiyo Eden. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ambao ukiwatazama unaona kuna vitu they don't struggle, na unajiuliza kwa nini wao hawa struggle, kwa nini mimi na struggle? Wao kuna sehemu wamekaa, wewe kuna sehemu ulitoka. Tunapoendelea utakuja kunielewa. Ndio maana shetani alipogundua ameshindwa na kupigana na Mungu, akaamua kupigana amtoe Eva kwenye Eden na Adam. Na alipomtoa walikosa access ya vitu vyote.
Walipokosa access ndio vita ilipoanza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie mto wa pili. Mnaelewa nachosema wa mama? Amen.
Mstari wa 13, na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi.
Amen. Mto wa kwanza na wa pili unaongelewa kuzunguka. Kuzunguka. Haisemi mto unaokatisha mbele au unaokatisha nyuma. Kuzunguka eneo zima. Ya kwanza ulizunguka nchi ya Havila, wa pili ukazunguka nchi ya wapi? Ya Kush. Mungu anapoongelea kuzunguka, manake your source of income shall surround you. Manake ni nini? Hautakuwa na mtu mmoja au wawili wa kukusaidia. Naomba watu waje wazunguke hapa nionyeshe kitu. Naomba wanawake waje wazunguke nionyeshe kitu. Tufanye fast. Naomba tuwasaidie na kule nyuma waone. Zungukeni kama duara hivi. Sijasema mfanye show jamani, duara. Wote tuko wanawake leo humu ndani. Show ibada ya Jumamosi. Ehe, very well. Na kuomba mami njoo simame katikati. Wote tunaona? Kule nyuma wanaona? Naomba tunyoshe mkono kama tunaona hadi kule nyuma. Ehe. Mungu alipotengeneza Pishoni na akatengeneza mto wa pili akauita Gihoni. Neno la Mungu linasema hiyo mito miwili ilikuwa inazunguka zile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakueleza ile mito inasimama badala ya source of income. Maana yake ni nini? Geuka upande wa kushoto. Akigeuka kushoto kwake au akiangalia mbele kwake anakutana na mto. Maana yake anakutana na source of income. Akigeuka, geuka upande mwingine huku. Ehe. Anakutana na source of income. Geuka upande mwingine. Anakutana na source of income. Geuka upande mwingine. Anakutana na source of income. Hiyo ndo original plan ya Mungu. Usikose chochote eneo lolote, iwe uko Tanzania, uko nje ya Tanzania, uko nyumbani kwako, uko nje ya nyumbani kwako. His original plan, prakataya, was for you to have everything. Everything should surround you. Am I speaking to somebody? Hallelujah. Hallelujah. Naomba tu wabaki sia na huyu dada wengine kakaeni ili niwaelekeze kitu kingine. Naomba kama mwe mnaangaliana. Mto mwingine nataka nitoe mfano kabisa, alafu nitarudi kwenye mto wa Gihoni kuelezea. Unaitwa Hidikeli. Huo mto anasema ulikuwa umepita mbele ya Ashuru. The Bible says kwenye Kumbukumbu la Torati ya kwamba your blessings will overtake you. Manake baraka zako zitakutangulia. Kuna aina nyingine ya mto, nitarudi, nataka muelewe huu mfano, ambao your source of income it will be in front of you. When you look at it, you know that is my source of income. Lakini wewe ndo unachagua uitumie muda huo au usubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ambavyo huyu dada akimwangalia Sia, anaona Sia ni source of income. Bwana Yesu asifiwe. Na akitazama anajua anytime, anytime, anytime when I say her, as long as nimetazama mbele na mto uko mbele yangu, there is no way nitakaa bila kula. There is no way nitakaa bila kuvuna. Kwa sababu gani? Another source of income was in front of her. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kwenda kukaa. Anasema mto wa Gihoni, huu mto ni mto uliokuwa umezunguka nchi yote ya Kush. Na huu mto nikatafuta kujua maana ya Gihoni ni nini. It's an Hebrew name ambayo maana yake inaitwa bursting forth. Bursting forth. Nimekueleza mto wa kwanza maana yake ilikuwa ni increase. Mungu alipotengeneza your source of income shall increase, lazima source of your income iongezeke. Cha pili, alipotengeneza huo mto akauita Gihoni, maana yake neno la Kiebrania kwa Kiingereza afu tutafsiri kwa Kiswahili inaitwa bursting forth. Nilikosa neno moja la kuelezea hiyo bursting forth maana yake ni nini, lakini nikapata mfano wa volcano. Volcano inapokuwa, let's say mlima wa Kilimanjaro tunafahamu ina tabia ya kuburst. Kitu kingine ambacho ni source of your income na Mungu alivyokusudia uishi, kuna aina ya income sio za kuchelewa, ni zile za kuburst. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua mchezo ulikuwa unachezwa hapa wa Jackpot Bingo? Theme ya chini ilikuwa inasema unalala maskini, unaamka tajiri. Manake overnight una burst na kutoa vitu.
Ni hatari sana ukitegemea increase peke yake. Increase manake unakuwa kwa viwango. Increase manake unakuwa kwa sehemu. Bursting haukui, unalipuka. Mungu alipokutengeneza aliweka another source of income, it should be bursting. Ukiona you only depend on increase, Kama hauko pembezoni mwa Eden, basi uko kwenye mchicha chini huko. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo bursting anayoiongelea ndo nimekueleza, ilizunguka. Ilizunguka kila sehemu. Manake kuna namna source of your income lazima ziwe zina burst. Ulitegemea kuuza vitenge 100, unatoka asubuhi unaenda ofisini, demand inazidi supply. Demand inazidi supply. Wakati unasema mimi nimefikiria tu ku increase kidogo, labda tu nita increase kwa mwezi, nimewaza niwe nauza labda let's say vinywaji vya milioni 8. Lakini unashangaa ukifika ofisini unakuta invoice watu wanataka vinywaji vya milioni 100. Hiyo ndo burst. Na wakati Mungu anatengeneza chapter mpya, akitegemea kumweka mwanadamu, alitegemea kuona huyo mwanadamu ana burst. Na sio burst ya mbele nyuma, burst ambayo inakuzunguka. Neno la Mungu linasema tumezungushiwa wigo. Wigo, wigo. Daudi kwa nini alisema tumezungushiwa wigo? Alisoma hichi kitu akaelewa kwamba my source of income shall not come only kwenye mshahara, it shall be a wigo surrounding me wherever I go, wherever I do, popote nilipo ninachofanya. Nikiamkia kushoto, it will never be a blue Monday. That day it will be a pink Monday and I will have money. Hautakuwa na siku unaita siku mbaya. Leo biashara ilikuwa ni ngumu. Now you know when we say new chapter what we mean. Bwana Yesu asifiwe. Mto wa tatu nilokuelezea unaitwa Hidikeli. Huu ni mto ambao ulikuwa una fast move. Na ndio ni mto nilokuelezea hapa, ulipita mbele ya Ashuru. Kuna aina ya source of income zimetengenezwa kwa ajili ya future yako. Kitu kikiwa mbele yako, manake unakitazama kile, hautazami kingine. Ngoja nikuunganishie maneno. Sio tu income yako inatakiwa ku increase, inatakiwa ku burst. Lakini sio tu inatakiwa ku burst ikaishia hapo. Lazima income yako itazame future, ione future na ujue kesho nikiamka it shall be well with me. Nikiamka it shall be well with me. Kodi ya mwakani ninayo, hichi ninacho. Nini kinatupa uhakika? Kwa sababu wakati tunaumbwa hivyo vitu viliwekwa. Ndio maana neno la Mungu linasema, na yajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Wengi hatuelewi nini kinampa Mungu ujasiri wa kuniambia ananiwazia mema. Anasema anakuwazia mema kwa sababu aliyatengeneza. The Bible says tumeumbiwa mema, tutembee kwenye hayo. Sasa unajua unaenda kumwambia Mungu hivi unaniwazia nini mimi sikuelewi. Na yeye anakuambia hata na mimi mwenyewe sikuelewi. Kwa nini uelewi? Kwa sababu nilishakwambia mwanzo, hautatembea kwenye increase na kwenye bursting forth, lakini pia utatembea kwenye future. Utaiona future yako kabla haijaja. Huo ni mto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mto wa mwisho.
Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo, mstari wa 15.
Naomba tumalizie mto wa nne. Anasema na jina la mto wa nne ulikuwa unaitwa nini? Ulikuwa unaitwa nini? Frati kwa Kiingereza, maana hilo neno la Kiebrania ni fruitfulness. Ni kuzaa matunda. Ukisoma kwenye Mithali 31, kuna wanawake na wafahamu, mwingine nimemwona hapa, huwa wanajiita wanawake wa Mithali. Na ninajua akijiita wanawake wa Mithali maana ni Mithali 31. Na ukisoma Mithali 31 inaelezea karakta za mke mwema. Na kati ya vitu ambavyo inaelezea kwamba ni mwanamke ambaye anafanya kazi kwa bidii, ni mwanamke asiyekuwa mvivu, ni mwanamke ambaye ana vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Haisemi ni independent, inasema ana vitu. Maana wanawake na wajua, mwenyekiti atasema Damuki alisema tuwe na vitu vyetu. Kwa hivyo kubabaishana haihusu, inahusu. Ndio maana ukuumbwa wa kwanza, hadi Mungu alijua ata create problem kama ukitangulia wewe, ndio maana akatanguliza mito. And of course anatujua wanawake na hela. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mto wa nne unaitwa Frati.
Huo mto manake ni fruitfulness, manake ni uzao. Chochote unachofanya kwenye maisha yako lazima kizae. Na kurudisha kwenye Isaya, Mungu akasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba katikati ya Israel. Wengi tukisoma ile mistari tunasoma tukifikiri anaongelea utasa wa tumbo la kawaida. Kuna tumbo la uzazi la mwilini na kuna tumbo la uzazi la rohoni. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako lazima kiwe fruitful. Ukiona hakiko fruitful, manake nafasi uliopo sio nafasi ambayo Mungu anataka ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unakaa na mtu na huyo mtu unayekaa naye kila wakati anasema wewe ni mgomvi, hauzalishi, kuna shida sehemu. Lazima utembee kwenye increase. Kila mwaka tukikuona huo umeongezeka. Sio tu umeongezeka, lazima ubasti. Sio tu ubasti, lazima uwe na rapid growth. Yaani uwe na income nyingine ambayo inaibuka kama ugonjwa wa kipindupindu. Iko seasonal. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua biashara ambazo ni seasonal? Siku moja nilikuwa naangalia taarifa ya habari kipindi cha mvua. Nikaona kwenye soko la Mabibo kuna vijana ambao wameanzisha biashara ya kufuta watu matope. Ile ni seasonal. Waliona opportunity. Wakaona sasa hivi madimbwi ni mengi. Kwa hiyo unavuka kwenye dimbwi, ukimaliza na kuosha unampa 200 unaondoka. Wakaulizwa kwa siku mnatengeneza shilingi ngapi? Wakasema mpaka laki. Sasa hiyo ni seasonal. Kwenye maisha yako una income ambayo ni seasonal. Kuna zile zinaitwaga deals za mjini. Unapigiwa simu unaambiwa I say kuna hii kitu kiweka milioni 2 inakuja milioni 7. You buy, you sell, you go with your profit. Ukiona utembee hapo una tatizo. Na last time I checked, neno la Mungu aliongelea aina fulani ya watu, anaongelea wanadamu. Maana wanawake tuna tabia kusema ile ni akina fulani wanaofanya kazi. Sijaona hapa Mungu aliandika na mto wa Frati utaenda kwa wafanyakazi wa benki, na mto wa Pishoni utaenda kwa wapika maandazi, na mto wa, au nyinyi mmeona? Manake it is a blank check. Aliiweka for everybody. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vitu vinne vya kwanza ambavyo tunapoongelea Mungu alipokuumba, what was his original plan, ni wewe kutembea kwenye aina hiyo ya source of income. Aina hiyo ya source of income. Lakini sio hivyo tu. Unapokaa kwenye Eden, unapokaa kwenye sehemu ambayo Mungu amekuita, the Bible says ilikuwa ikifika kila majira ya jioni, Mungu alikuwa anashuka kwenda kuwatembelea watoto wake. Maana yake uhusiano wako na Mungu hautakiwi kuwa struggle. Sisemi kufunga ni vibaya, lakini sio mpaka ufunge ndio Yesu aje. Basi utafunga mwaka. Ili aje unafunga, ili aje unafunga. Wanafunzi wa Yohana walifunga. Yesu alipokuja aliongelea habari ya asali na maziwa. Ngoja nikwambie kitu, ukitoka hapa kwenye hii mpaka tunamaliza siku ya 6, utakuwa ukitazama wenzio wanavyo struggle huko nje, afu unasema I wish you would, ungekuja nilivyokuambia uje. Hapa penyewe umeanza kujievaluate. Hivi kwa nini zile yebo yebo ninauza hazikui? Yaani damu yake akijua ni 20,000 ile ile, Mungu wangu nimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Eden sio tu Mungu alikusudia mambo ya source of income, lakini pia Mungu alitengeneza tayari mahusiano yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Adam akiwa amekaa idle, na Mungu akasema si vema mtu huyu awe nini? Hiyo wote tunaijua jamani, tusijifanye hatuijui. Naomba nisikie sauti hadi tunaijua wote. Si vema mtu huyu afanye nini? Hapo ndo mnapopapenda sasa. Awe peke yake. Neno la Mungu linasema nitamfanyia nini? Msaidizi. Ngoja nikueleze siri ambayo ilinishangaza sana wakati naandaa hili somo. Ukiona una struggle kupata mtu, uwe na uhakika haupo ndani ya Eden yako. Kwa sababu wakati Mungu anakuumba, original plan yake ilikuwa ni yule mwanaume akiamka akukute. Haikuwa akiamka wewe ndio uko pale mlangoni ndio unajiandaa kuja. Baby nipo hapa, unaniona baby? Baby napunga mkono baby, unaniona?
Ni mpaka wanja baby, unaniona? Neno la Mungu linasema Mungu akamtoa ubavu. Unajua kuna struggle nyingine tuna struggle kwa sababu hatujui neno. Kuna vitu ukivijua you will never, never ever ever struggle. Neno la Mungu linasema akamtoa Eva kwenye ubavu wa nani? Adam alipoamka akasema, this is my baby, ubavu katika ubavu wangu, nyama katika nyama yangu. Oh my God, she's fine. Haikusema you started parading in front of him. Me baby, do you see me? Do you see me? Me. Hapana. Hapana. Ukiona una ngoja nikwambie kitu. Ukiona una struggle sana kukaa kwenye mahusiano, uko nje. Na kama uko nje itakuwa ni ngumu sana kuonana. Ndio maana wakati Eden inaumbwa Mungu aliweka malaika ili watunze ile bustani. Cha nje hakiingii ndani, cha ndani hakitoki nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo la mahusiano, hata ukiona umeolewa ndani lakini hamna connection. Mungu nisaidie mdomo wangu. Hamna connection. Maana mwenyekiti, tunajua kuna watoto ndogo wako muda. Hamna connection. Uwe na uhakika ule ubavu inawezekana ulitoka ukakatika. Au la, ulipochomolewa ukaumbwa. Neno la Mungu linasema Eva, Adamu alipoamka akamkuta Eva yuko pembeni. Lakini kuna wanawake wana shughuli, inawezekana Adamu alipoamka akumkuta, alikuwa nyumba ya jirani anapiga umbea. Kwa the first reaction, nitakueleza anachosema. The first reaction mwanaume aliyoipata baada ya kuamka ni kwamba this woman will tawala me. Hakuna kitu kigumu kama kumiss appointment, kumiss season. Ngoja nikufikirishe. Unajua jana niliwaambia napenda kusimplify Biblia ili tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, naomba tusome huo mstari. My. Nani ambaye anaona we are going somewhere? Oh, we are going somewhere. Jiambie sitabaki kama nilivyo. And of course you will not remain the same. Naomba nisome mstari wa 21.
Mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Akamleta. Haisemi shoga ndo naenda kwenye kile kidete. Nimempigia simu kasema tuonane saa 7. Maana niliona hapigi. Nikaona mdamu wake katufundisha mwanamke mwenye akili lazima ajiongeze. Sikusema ujipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unajipeleka baby, you are outside the Eden. Ndio maana watu wanasema, wanamsema wao mmoja anasemaga, you know the struggle is real. Of course the struggle has to be real. When you are chased out, the struggle has to be real. The Bible says akamleta kwa Adam. Ni heshima ya namna gani? Naomba njoo mama, njoo. Ni heshima ya namna gani Mungu amemshika mkono mwanamke anampeleka kwa mwanaume. Mwanaume mwenyewe anakimbia. Mwena hata ujuaji kudaka opportunity. Yule naye anakimbia, mwingine yule kule nyuma. Ni opportunity. Nimekumbushwa. Ni opportunity aina gani Mungu akamtengeneza. Sitaki kuelezea mfupa, kwa nini alichukua mfupa, kwa nini hakuchukua mbavu. Kwa kifupi tu, kwa nini alichukua mfupa hakuchukua mbavu? Kwa sababu alikuwa na kuumba akutengenezee misuli. Bwana Yesu asifiwe. Aweke ugumu ndani yako, aweke boldness ndani yako, kwamba kuna vitu utakaofanya nini ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says baada ya kumuumba akamfunika na nyama, anasema akamshika akamleta kwa Adam. Huu ni mfano ndugu yangu, nitakuchinja. Akamleta kwa Adam. Maana lazima nieleze sasa, akasema Adamu ndo alishanipa mali. Akamleta kwa nani? Kwa Adam. Mungu mwenyewe, kwa sababu alikuwa ndani ya Eden, alimtoa yule mwanamke akampeleka. Ukiona mahusiano yako unajipeleka. Am I speaking to somebody? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki penzi changu. Ukiona unajipeleka una shida. Hata ndani ya ndoa. Kila kitu wewe ndio unaanzisha.
Sasa mbona leo kama yale mambo yaongelei? Basi tunasema leo, kesho namwambia tena baby sasa vipi eh? Manchester United. Kesho kutwa unasema wewe tena, mtondogo unasema wewe tena, kuna shida. Neno la Mungu linasema, unajua kwa nini Mungu alimshika mkono mwanamke akampeleka kwa Adam? Alikuwa anamuonesha Adam value ya mwanamke, kwamba mimi nilikuumba wewe, sikumbuki nilipokuumba nilikuweka katikati ya bustani pwa, wewe kaa tu hapo. Lakini Mungu hakutaka Eva akosee njia. Hakutaka atoke pale aende akaoane na simba, au atoke pale akatishia akaingia kwa kiboko. Akamwambia, you know what sweetheart, I created you. You are so precious before my eyes. And kwa sababu hiyo I will personally deliver you. I will take you to your man. Kwenye hii seminar tukirudi ndani ya Eden, kuna watu watapelekwa na Mungu kwa wakwao. Bwana Yesu asifiwe. Sibahatishi. Sibahatishi. Mungu atakuwepo kuthibitisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, na ule akamleta kwa nani? Adam. Mstari wa 23 nisomee.
Mstari wa 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna watu tuna struggle kusifiwa. Mungu alimnong'oneza Adamu akamwambia, ndo nimekuletea chombo hicho, anaitwa mwanamke. Au unamuona Adam, neno la Mungu linasema akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Moja, hakuna aliyemwambia alimtoa mfupa kwa sababu alilala usingizi. Mbili, hakuna aliyemwambia ana nyama kwa sababu aliyejiona ana nyama alikuwa ni yeye peke yake na wanyama wengine. Tatu, hakuambiwa kama ule ni mwanamke. Manake ni nini? When you are inside your Eden, sio tu utapewa mtu, lakini utapewa mtu atakayejua wewe ni nani, ulitoka wapi, unafanya nini, and what is your value. Hallelujah. He will know everything. It will be so perfect until you say, me, I'm tired of him loving me this much. I don't like the way he loves me. It irritates me. Yani ananiumiza kila saa, baby Moki, where are you? Baby Moki, what are you doing? Mama da mama, unafanya nini? Sikupelekwa nili? Sikujipeleka nili? Ujanja ujanja unakuwepo, lakini mwisho wa siku Mungu anakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa ninachosema? Nani ameanza kuona anapoelekea? Umegundua kwamba una struggle kwenye finance kwa sababu hujui neno. Na umegundua sio tu increase, hapana, rapid growth is my portion, bursting forth is my portion, fruitfulness is my portion. Kupelekwa ni haki yangu, na sio tu kupelekwa, nikifika he will recognize me. Unaposema nimemuona kwenye maono, Mungu amenipa mistari juu yake, wacha tuone response. Response itatujibu, mlionana ndani ya Eden au ilikuwa baada ya tunda kuliwa? Mambo yakawa mambo nje ya Eden. Maana kule kuna vifo bwana, kule kuna visanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye ufahamu wake unafanya kazi haraka hapa sasa hivi? Unajua hapa kuna shida. Kwa nini kila wakati mimi na text ya text? Kwa nini kila wakati mimi napiga simu anita? Yaani hapo unatamani kusema damu naomba useme sio, ndio hiyo hiyo ndugu yangu. Danger, danger. Roho Mtakatifu amewasha taa nyekundu. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwa maana ametwaliwa katika nani? Mwanamume. Nisikilize mwanamke mwenzangu. Shetani alipotazama, maana the Bible tells me alikuwa ameshapigana vita akapigwa vibaya mno. Yaani whenever I think of that I laugh. Na wanaambia ndugu yangu ulishapigwagwa, don't beep beep me eh. You didn't even beep God, kwa hiyo ni babaishi. Alipigwa na akawa anawaza, how do I get back to him? Nisikilize kwa makini sana. Akatafuta kujua ni nini nitafanya, kwa sababu nimeshindwa kukaa mbinguni, I must dwell among his people. Na akatafuta namna ya kufanya ili amtoe Mwanamke kwenye Eden, amtoe na mwanaume kwenye Eden. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukitoka nje ya Eden, vitu vyote vilivyopo ndani nje havipo. Am I speaking to somebody? Ndio maana ukijievaluate sasa hivi unagundua mimi waga napata madili lakini sina increase. Mimi yule mwanaume niliye naye anasema ananipenda, lakini mbona anaonekana he's not part of me. Mbona kama na struggle mno. Yawezekana ulishatoka nje ya Eden. Shetani alipoona ya kwamba this is getting too much, haiwezekani wamekaa na enjoy vile, I hate them. Akatafuta namna ya kuwatoa. Akatafuta namna ya kufanya atakapowapiga Mungu aumie na wao waumie na yeye ashinde. Akatafuta ni nani ambaye ni mwerevu, ni nani ambaye amepewa first priority na Mungu. Akajua ni Eva. Alijuaje? Tunajua shetani ni roho. Kwa hiyo wakati wa uumbaji aliona, wakati Eva anapelekwa aliona, Adam alivyomsifia aliona. Akasema Adam ana akili nyingi sana, ndio maana alijua ni mwanamke bila kuambiwa. Lakini huu mwingine mgeni kwenye huu mji bado anijui vizuri. I will use this opportunity. And the Bible does not say kwamba alimfanyia tour ya mji, labda akamwambia huyu ndo simba, simba, akamwambia huyu ndo nyoka, akamwambia huyu ndo nani. Lakini neno la Mungu linasema Eva akati basi tumalize kucheka. Asante. Eva wakati anatoka kwenye, wakati Eva anakutana na nyoka, hakuwa karibu na Adam. Na watu wengi sana wamekuwa wakisema, oh, it was Adam's fault. It was Adam's fault how? Neno la Mungu linasema nitamwacha baba yangu na mama yangu na kuambatana na nani? Aya, wewe ulikuwa unafanya nini pembeni na mume wako alikuwa kwingine? Bwana Yesu asifiwe. Tusipende kuweka faults upande huu. We should ask ourselves, yeye alikuwa wapi? Na Adam alikuwa wapi? Yule baba alikuwa kuitunza bustani, yeye ni msaidizi. Maana yake mle ndani kulikuwa na wanadamu wawili au kulikuwa na mwanadamu mwingine kwenye mti? Kuna vitu una create your own problems kwa sababu hautaki kuambatana na spouse wako. Anasema tufanye biashara ya mahindi, unamwambia mahindi hapana, tufanye maharage. Ukifanya maharage unakula loss. Afu unarudi kusema Mungu aliniahidi nitafanikiwa. Kesho nitakueleza ni nini ambacho kinakwambiaga unafanikiwa alafu unafeli. Neno la Mungu linasema akatokea nyoka. Alipotokea nyoka, the Bible is very clear. Inamwelezea nyoka kama mnyama mwerevu ndani ya bustani. Shetani anapotaka kukutoa kwenye Eden yako, hatatumia mtu mjinga. He will bring someone with a sound mind. Ataleta mtu ambaye ana akili. Ataleta mtu ambaye ni mwerevu. Ataleta mtu ambaye anapendeza macho. Mimi sikuwaga na interest ya kuangalia aina za nyoka mpaka nilipokuwa naandaa hili somo. Kuna nyoka ni wazuri and yet they are snakes. Bwana Yesu asifiwe. They are good in color. Akaona this is my opportunity. This is my opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalize hicho kipande. Naomba usome na mimi. Oh, hey, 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 there's a place where we are going. Ah, yeah. Devil, you are in a very big trouble. Naomba usome na mimi Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Mwanzo 3 mstari wa kwanza.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa nini? Nimekueleza a while ago, when devil wants to take you nje ya Eden yako, haleti mtu mjinga mjinga anajua utatoka. Lazima alete mtu au lazima ahusianishe spirit ambayo ina akili kama zako. Siku hizi shetani amejua walokole wengi hawaendi kwa waganga kwa sababu anajua ni dhambi. Anachokifanya, anawaotesha ndoto, wamechuma majani aina fulani wamekula.
Ukiamka asubuhi unasema ni Mungu alinisemesha, unaenda kuchuma ile majani, unafanya nini? Unakula. Kwa sababu gani? Werevu, smartness, cleverness ndio iliyomtoa mwanadamu kwenye bustani. Neno la Mungu linasema akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Mtu anayekutoa kwenye Eden yako ni mtu anayejua Mungu amesema neno gani juu yako. Ni mtu anayejua siri zako. Ni mtu anayejua unapopita. Nyoka alipoenda alimfuata akamweleza ahadi kwanza. Wangapi wanaelewa ninachosema? Akamwambia eti hivi ndivyo Mungu alivyosema. Hakutokea out of the blue. Alimueleza the promises. Ndio maana hata kama umepewa prophecy, hakikisha una secure prophecy yako. Maana kesho anaweza akatokea mwingine akakwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyokuambia kwamba utapata mtoto. Na kwa sababu ameanza na neno, unafungua moyo. Shetani akitaka kukutoa, hawezi kuanza kukutoa kwa kukutisha. Lazima apake gold kwenye bomu, ili ukisogea uone ni gold, kumbe ndani kuna bomu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mstari wa pili.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Naomba usome kwa makini sana. Nyoka hakumuuliza nini mmeambiwa mle, nini mmeambiwa msile. Am I speaking to somebody? Umeona hiyo kitu? Nyoka alimwambia hivi, mmeambiwa msile matunda ya miti yote ya bustani. Eva anaelezea kipi ameambiwa ale, kipi ameambiwa asile. Ni kama ambavyo mimi naweza nikakuuliza, hivi umeanza ile biashara? Nimeshaanza na yebo 5, viatu 7, keke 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 keke. Yule kaka amekuchumbia. Shoga Tanzanite hapa shoga yangu. Mawe 7 gram 6, harusi yangu tarehe 14 mwezi wa ngapi? Pepe. Unasema maneno yote yote yote. Ukiwa haujui, mtu yoyote anayekuja ku question ahadi za Mungu juu yako, be careful. Be careful. Be careful. Kwa sababu si mara zote anakuuliza kwa sababu anataka kukusaidia ubaki Eden. Mwingine anakuuliza ili utoke. Kwa nini alimfuata Eva sio nani? Adam. Kwa sababu wanawake, if you give me a line, baby, I will give you a paragraph. Tuna uwezo wa kuzalisha. Nimekwambia kati ya mito iliyokuwepo ilikuwa ni fruitfulness. Kwa hiyo Eva alifanya kosa akitembea ndani ya fruitfulness. Kitu hicho hicho Mungu amekupa kilete faida, kinaweza kuleta hasara. In the mighty name of Jesus. Yoyote aliyekutoa kwenye Eden, spirit yote aliyokutoa kwenye Eden, this time you are going back. This time you are going back. Naomba nimalizie point ya mwisho. Akamweleza mstari wa 4 akasemaje?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Kwa Kiingereza hakika anasema surely ye shall not die. Unajua anayetumiaga neno surely mara nyingi ni Mungu. Kwa nini alimwambia hakika? Ni kitu gani kilichozaliwa ule muda Eva anaongea na yule nyoka? Ni kwa nini aliwatoa? Ni vitu gani vilitokea? Hautaki kukosa hii semina. Bwana Yesu asifiwe. Spirit ya kwanza, kwa nini ilimwataki Eva sio Adam? Na kwa nini spirit ya kwanza inaapia ndani ya Eden? Spirit of deception, roho ya udanganyifu. Kesho nitakupitisha kwenye mistari ambayo itakusaidia kujua ni vitu gani shetani amekudeceive, ni vitu gani umetoka nje ya line, ni vitu gani ambavyo unatamani kuona vikisogea lakini havisogei. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuelekeza na utagundua kwa nini hiyo ndoa haifanyi kazi, na ukiomba Mungu anasema itafanya kazi. There's a deception somewhere. Inuka kwa miguu yako. Wangapi wameanza kusogea? Wangapi wameanza kupata vitu vya kuwasaidia? Naomba nikwambie kitu kimoja. Neno la Mungu linasema yeye ni Mungu ambaye analitimiza neno.
Nataka nikupitishe kwenye maandiko. My God, my God. Achana na Mungu anayetanguliza neno kabla ya maombi. Maana siku tutakapo burst out, siku tutakayoomba kesho, nataka nikupitishe kwenye vitu nilivyokueleza. Leo nataka ushike sadaka yako, umwambie Mungu ninashukuru kwa sababu nimejua haki zangu. Rudi nyumbani kafanye homework. Nenda kaandike aina ya income ambayo unatembea ndani yake. Kasome mistari, uangalie una shoti sehemu gani. Kajiulize mahusiano yako kwa nini hajakaa sawa eneo fulani. Uje kesho ukiwa umejiandaa kujua kwamba kuna kitu kingine Mungu atanisemesha na atafanya. Inua sadaka yako juu. Nakupa dakika moja kumwambia Mungu asante. Na ametufunika na wingu lake kupita kawaida. Mimi leo hajanisemesha niombe, lakini connect yourself with him. Connect yourself with him. Ndio maana watu tunaimba wimbo unasema wewe mtoshelevu wa moyo, nafsi na akili zangu. Kwa nini watu tunasema yeye ni mtoshelevu? Kwa sababu alitutosheleza tangu anaumba. Aliumba income, aliumba mume, aliumba uzao. Ropo taka ya lamande. Yesu, asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina. Asante kwa ajili ya neno lako lenye nguvu sana. Asante kwa ajili ya uhalisia, e Bwana. Asante kwa sababu watoto wako utawapitisha kwenye neno, na sio tu kwenye neno, e Bwana, lakini watazaa kwenye income zao. Yeko pataka lamande reboskitilimanda. Yekota, ukawasemeshe Mungu, wafundishe nani ajue ana leakage sehemu gani. Wengine wana increase, hawana rapid. Wengine hawana fruitfulness, oh God. Waongeze kwenye kila eneo, e Bwana, wajifanyie evaluation. Sadaka walizoshika mikononi mwao zikanene mema kwako. Inua mkono, inua mkono, inua mkono. Hata kama huna sadaka, inua mkono, inua mkono. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Tutakuwa na sadaka maalum Jumatano ambayo nilitoa utangulizi jana. Haujawahi kuona kitu Mungu atafanya. Haujawahi kuona ukitoka Misri. Hujawahi kusikia pepo linasema niachie nitoke, niachie nitoke, siwezi kaa tena. Kuna watu wataachiliwa uchumi wao, wataachiliwa ndoa zao. Baba, tumeinua mikono tukisema asante. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante e Bwana, maana hatutapungukiwa. Mungu tunashukuru, tumeinua sadaka zetu. Hata wale ambao hatuna, e Bwana, tumeinua mikono mbele zako tukisema asante. Asante maana utapotuongeza, utapotuongeza Bwana, tutaona. Utapotuongeza Bwana, tutaona Jehova. Asante Mungu kwa ajili ya kesho ambayo utatupitisha na utatufundisha aina ya sadaka Bwana itakayotoa spirit of deception, aina ya sadaka ya Bwana itakayorudisha Eden tunapoleta sadaka zetu mbele zako. Upokee shukrani za mioyo yetu. Unaweza kuanza kuleta sadaka kutoka kule nyuma. Naomba tuimbe utoshelevu. Mwingine unaweza kukaa ukaendelea kumwabudu Mungu.
Wewe toshelevu wa moyo, nafsi na akili zangu, hisia zangu zimejaa.
Leo sikuwa nataka kufanya maombi na sitafanya kwanza. Kuna mtu mmoja hii wiki iliyopita, Sobrashata lemuska dabahaya, umekuwa na fear of death. Umekuwa na fear of death. Kila wakati unaambiwa unakufa, unakufa, unakufa. Unakufa, unakufa, unakufa. Na kuna saa kila ukikaa mpaka unajiona ukiwa unapata ajali, unajiona ukiwa unakufa, unajiona ukiwa unazikwa. Kama unanisikia popote ulipo, naomba unyoshe mkono, upunge.
Simama mahali ulipo. Naomba mtu ampelekee maiki aseme alichokuwa anajisikia.
Yaani sina amani. Hata wakati nakuja huku nilikuwa nimepanda pikipiki, yani nilikuwa naona kabisa, yani I'm just praying popote ninakopita sina amani, naona nakufa.
Ni same kwako dada. Kaa chini. Naomba unisikilize kwa makini sana. Shetani anapopandikiza roho ya mauti, manake amekutoa kwenye msingi unaotakiwa kukaa. Hawatakufa, wataishi. Hata tusipoomba hawatakufa, wataishi. Mungu alinipa hili neno ili nikuoneshe spirit of deception inavyofanya kazi. You don't want to miss tomorrow. Beba daftari lako, mwambie na mtu mwingine.
Wewe utoshelevu wa moyo, nafsi na akili zangu, hisia zangu zimetekwa na pendo la thamani alonipa mimi.
Kama upo katikati yetu na unajua hujaokoka, tunapoelekea ni mbali sana. Hautamani Yesu atapotaka kufanya kitu kikubwa zaidi akute kwamba hayupo moyoni mwako. Kama unafahamu uko katikati yetu na haujampa Kristo maisha, kwa jina la Yesu Kristo inua mkono wako mahali ulipo ili tukuongoze sala ya toba. Tuanze vema, tuanze vema tukiwa tumemweka na Yesu huko ndani yako. Popote ulipo, mpaka kule nyuma, kama unajua unataka kumpa Kristo maisha, kwa jina la Yesu Kristo unaweza ukainua mkono wako popote ulipo. Kuokoka sio dini mpya. Vitu vyote tunavyokufundisha vina manifest kwa sababu tunamfahamu Mungu. Popote ulipo, najua kuna watu ambao hawajaokoka, lakini ndani yako unajishauri mara mbili. Huu ni muda ambao ni muda wa vita sana, kati ya kuingia kwenye Eden nyingine ya ufalme wa mbinguni au kubaki nje. Kama unataka kumpa Kristo, natoa tena nafasi mara nyingine, inua mkono wako mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Okay, tunamshukuru Mungu. Na tangazo jingine, kesho naomba uwahi kufika. Amen. Amen. Tasimama mapema kidogo zaidi, mwambie na mwingine. Usitafute kuwa star peke yako, utachoka. Lakini kitu kingine naomba nikusisitize, hii ni wiki kama unaweza kufunga funga. Kama unaweza kuja kuomba kwenye hii hata mpaka asubuhi, omba. Semina huwa inatokea mara moja. Niliwaambia jana ni wiki ya nenda kwa usalama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inuka mahali ulipo. Nitawakaribisha viongozi kwa ajili ya kumaliza. Tutamwabudu Mungu, alafu nadhani matangazo yatafuata.